Who are matched with them.
Na tukisonga mbele, Wakenya waliojisajili na mamlaka ya afya ya jamii yani SHA wataanza kupokea huduma za matibabu kama vile matibabu dhidi ya saratani na magonjwa ya figo miongoni mwa huduma zingine pindi tu uzinduzi rasmi wa mapokezi ya huduma kupitia SHA kuanza rasmi tarehe 1 Oktoba mwaka huu. Kadhalika, serikali imetangaza kwamba huduma zingine kama zile za dharura na afya ya akili zitaanza kushughulikiwa chini ya mamlaka hiyo kuanzia mwezi Juni mwaka 2025. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huku uzinduzi rasmi wa mapokezi ya huduma za matibabu chini ya mamlaka mpya ya afya ya jamii SHA kuelekea kufika kilele chake, ni bayana sasa kwamba watakaojisajili watapokea huduma zinazojumuisha tiba dhidi ya saratani, magonjwa ya figo, huduma za uzazi, uchunguzi wa magonjwa ya kawaida na vilevile huduma kwa wale watakaohitaji kulazwa na wale ambao hawatahitaji kulazwa. Hata hivyo, mamlaka hiyo imetangaza pia baadhi ya huduma chini ya mamlaka ya SHA hazitatolewa kwa wakati huu.
Come beginning of next government year on June, then we shall have the dental, assistive, optical, end of life. End of life mean last expense, accident and emergency.
Contributions need to come from all people, unless you are poor or vulnerable. That way we have a good amount of health resource so that we can have sustainable supply.
Kadhalika, Wizara ya Afya imetangaza kwamba huduma zitakazotolewa zitakuwa sawa kwa kila mmoja, kando na kile kilichoshuhudiwa awali ambapo NHIF ilitenga vifurushi maalum kwa kundi fulani ya watu na kudhibiti usawa katika mapokezi ya huduma miongoni mwa wanachama wake.
If you look at the SHA benefit package in terms of its scope is broader. It includes laboratory investigations which are not covered previously, diabetes, hypertension, sickle cell disease, and chronic obstructive pulmonary disease, including asthma.
Serikali vilevile imepigia upatu mageuzi hayo kwenye bima ya afya na kuhoji kwamba yatasaidia kukabiliana na jinamizi la gharama ya matibabu. Wale ambao hawajajisajili na mamlaka hiyo wamearifiwa kujisajili kwa kubonyeza nyota 147# au kupitia tovuti ya www.sha.go.ke ili kuweza kupokea huduma za matibabu bila tashwishi kuanzia tarehe 1 Oktoba mwaka 2024. Gloria Milimu, KTN.
Naam, kwa taarifa hiyo tuingie madukani. Tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Namuona vile vile Hassan Juma amejaajaa.